Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, lakini pia niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Vita imetokea kati ya Kenya na Tanzania, na vita hii anaileta William Samoei Ruto, and this is what's happening right now. Tanzania has pushed back strongly against remarks made by William Ruto comparing Kenyan road infrastructure to that of its East African neighbors, sparking a fresh diplomatic debate in the region. Hii lazima ingeleta vita. Unaanzaje kucompare Kenya sijui na Tanzania? Hapo lazima kungekuwa na issue. So speaking during a church service on April 19, Ruto defended Kenya's high fuel prices by linking them to the country's extensive road network. He argued that Kenya, as a middle-income economy, shoulders a heavier burden in maintaining infrastructure compared to its neighbors. According to him, Kenya boasts approximately 20,000 kilometers of tarmac roads, more than the combined total in countries such as Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, South Sudan, and the Democratic Republic of Congo. Ruto further insisted that comparisons between Kenya and its regional peers were misplaced, noting that many of them fall under the least developed category. He maintained that Kenya should instead be benchmarked against other middle-income nations when evaluating economic pressures such as fuel cost. However, Tanzania, under the leadership of Samia Suluhu Hassan, swiftly rejected the claims. Government officials termed the statements inaccurate and misleading, arguing that Tanzania has made significant investment in road infrastructure over the years. They emphasized that portraying neighboring countries as lagging behind undermines ongoing regional development efforts and cooperation. The rebuttal has ignited discussion across East Africa, with the analysts warning that such public comparison risk straining diplomatic relations within the East African community. Observers note that while infrastructure development varies across countries, recent years have seen major improvements across the region, including expanded highway networks and cross-border projects. As the debate unfolds, the incident highlights the sensitivity of regional comparisons, particularly when tied to economic justifications like fuel pricing. It also underscores the importance of accurate data and measured rhetoric in maintaining constructive ties among East African nations. Sasa Ruto, yani hii sasa ndo gani sasa hii ya kucompare Kenya na Tanzania? Yani ni kama hata ndoto ya Singapore bado tuko nao mbali sana. Kama tunaweza tukasimama alafu tunaanza kufanya comparisons na Uganda na Tanzania, then tunataka kufika okay, why, the reason why anajaribu kufanya hivyo ni nini? Kwa sababu mimi sielewi. Yani eti Kenya yuko juu ya Tanzania ama mabarabara zetu ni nzuri kuliko Tanzania, eh? Yani third world countries wanaanza sasa yani Ruto haoni kabisa wale tuko level moja, hakuna eti unaona huko barabara ikiwa nzuri, Huko barabara ikiwa nzuri, maybe huko maafisa wa polisi wana behave or huku maafisa, yani at some point utakuta kama kuna kitu kibaya tukiweka vitu 10, yani nchi hivi ni vitu 10 ambavyo nchi inatakiwa kwa inafanya vizuri, utakuta tano nzuri zinafanyika Kenya, tano nzuri zinafanyika Tanzania. So at the end of the day tunakuwa level moja. Hakuna cha oh, Tanzania wako chini, si Kenya wako juu. Hakuna kitu kama, haiwezekani. In fact there is nothing like si Kenya ni sijui inafanya vizuri kuliko Tanzania. Hapa nadhani ni kitu kimoja tu, na mimi kwa upande wangu mimi ukiniuliza ni kitu kimoja. And Ruto kujifanya kwamba si Kenya iko juu, si Kenya si imefanya nini juu ya Tanzania. Hapa nitakuelezea the reason why sisi tuko nyuma bado kabisa. Najua waga tunadandia hiyo si demokrasia yetu si na nini na nini. Nitakwambia the reason why Kenya bado tuko nyuma sana, but before that, taarifa hii hapa naomba iwafikie Team Double Updates ndo tuendelee. Kwanza niseme asante kwa Team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea. Na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu and it's been 2 years, na baada ya kila miezi 3 kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama by the way anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hawa, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na friji yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gasi ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000 kwa sababu hapa bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoa 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000 na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana, tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa. Kama una uwezo wa kununua chochote kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia and hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana. Hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hii 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000, ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja, mtazamaji wangu, then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi. Tuendeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wanawatch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, Brian, you are here in December. You give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children. In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle. Because huu mtoto hajui kama uchumi ni baya. Huyu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty. And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs. Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.
Okay, sawa sawa. Tuje kwenye mada sasa. Ruto nitamwambia the reason why Kenya bado tuko nyuma, na nitamwambia the reason why sisi Kenya na huko Tanzania ni kama kitu kimoja, yaani si tu kwamba tumeachana hivyo hivyo ambavyo wanajaribu kuonyesha. Na swala la mafuta si yetu hiyo kupanda bei hatakiwi kuitumia in a way that sasa ionekane sisi tuko juu ya Tanzania. Yaani sisi kupandishiwa mafuta au mafuta yetu kwa bei ghali haimaanishi kwamba kuna namna sasa sisi tunawazidi wenzetu, eti siku Marekani lita moja ni sijui 300. Sasa sisi yetu ndo hivyo tuko juu ya wengine ambao ni wa Tanzania ama East Africa, ionekane kabisa na sisi pia tuko juu. Uongo, hakuna juu ambao sisi tupo, kwa sababu number one, let's talk about corruption, Mr. President. When it comes to corruption, kuna taifa, mimi I'm sure hata Kenya hii hapa ndo inazidi hiyo Tanzania kwa corruption. I'm sure 100% sure. Kama leo hii tukianza kuhesabu pesa ambazo zinapotea huku na pesa ambazo zinapotea Tanzania, Kenya inaweza ikawa inaongoza East Africa nzima. Pesa tu kwa pesa ambazo zinapotea, Kenya inaweza ikawa inaongoza. Ah, fanyeni research kama nyie mnadhani nadanganya maybe. Kwa madeni angalieni kama kuna taifa ambalo lina deni hapa East Africa kuliko Kenya. Tuna deni mi najua kuliko hata Tanzania, madeni tu ambayo sisi tuko nayo. Chezeni. Let's talk about industrialization. Kenya, kwani sisi, let's talk about finished goods. Sisi tuna produce kweli ya kutosha finished goods? Sasa instead of selling manufactured products, the economy relies on agricultural exports. Unaelewa? Na ukiangalia hata vizuri, manufacturing has declined to just 7.3 of GDP, far from the 20% target, meaning fewer formal jobs are created. Bado mtu anataka kuanza comparison za kijingajinga. Number 4, tuzungumzie hata cost of doing business. Yani gharama tu ya kufanya biashara. Hapa sasa ndo unakutaka kuna unpredictable taxes, expensive electricity, bureaucratic hurdles ambayo inafanya hata biashara hizi ndogo ndogo haziwezi kukua. Hapa kuna ma illicit trade and counterfeits ambazo pia ziko hapa kwenye market, zinapiga vita na wale watu wa chini, local farms. Hatuwezi tukaenda mbele, bado nataka kufanya comparison na Tanzania. Tuko na vitu vingi vya kufanya, we have a lot to do hapa, ndo tukuje kuanza hizo ma comparison. Let's talk about weak education to job link. Sisi hapa tuna watu wangapi tu ambao wamegraduate? Wangapi tu ambao wamegraduate lakini hawana ile practical skill ambayo inatakikana kwa modern industrial job market. Hapa inabidi youths wanakosa kazi kwa sababu ya vitu kama hivyo. Achana na hiyo, tuje hapa kwa dependence on rain fed agriculture. Si ni ukweli agriculture ni backbone ya taifa? Angalieni hapo. Yaani kuna vitu vingi tu ambavyo vinafanyika hapa hawezi hata kucontrol. Kwa mfano kama drought, kama floods, vitu kama hivyo hapo. Niambie, wasipovi control hivi vitu jamani, development hata inakujaje hata kwenye hizi regions? Inakuwa ni story nyingine.
Hii infrastructure ambayo yeye anaizungumzia ni maybe tu hapa Nairobi watu wanaona ona hii ambayo ni bado ni madeni, sawa, inaonekana vizuri. What about rural areas? What about rural areas? Talk about electricity, talk about water, bado haijafika huko huko ndani ndani, maybe huku town town tu. So Ruto hafai, hizo ni comparison ambazo hata hafai kutoa. Delayed industrial projects hapa sasa, talking about industrial projects, zikikuja projects kubwa, serikali yenyewe ina struggle kuzimaliza. Tunaenda tuna spend hela nyingi sana, mtazamaji wangu. So mimi hiyo comparison si ya Kenya na Tanzania kwangu mimi bado kabisa haitakiwi kwenda hivyo kwa upande wangu mimi. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment and kubwa zaidi make sure na subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.